Mithali 30:14.
Kitabu cha Mithali ile sura ya 30 nao mstari wake wa 14. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga mkato, na vigego vyao ni kama visu mkato, ili kuwala maskini waondolewe katika nchi mkato, na wahitaji katika wanadamu mnukta. Amen.
Hiki ni kizazi na watu wenye meno kama panga na vigengo vyao ni kama visu, ili kuwala wa maskini waondolewe katika nchi.
Amen. Amen.
Ni kizazi kwangu tunaweza kukiweka kizazi cha nne, cha pili. Kizazi cha pili tuliona sangwini. Kizazi hiki uwezo wa mume mkoleriki, uwezo wa mume mkoleriki. Tunaanza kuangalia uwezo wa mwanaume, mume mkoleriki.
Amina.
Mume mkolerike anaitwa Kofi. Kofi sio Koffi Olomide, hapana, Kofi.
Amina.
Mkolerike ni mwenye sirika inayochemka ya haraka, nyepesi, hutenda ya kuvitendo na yenye uimara wa dhamiri. Mbili, mwanaume mkolerike ni mwenye kujitosheleza mwenyewe na mwenye kujitegemea sana. Ina maana mwanaume mwenye mkorike kujitosheleza mwenyewe na mwenye kujitegemea sana. Tatu, huonekana kuwa mwenye maamuzi makini na mwenye maoni, na huona ni jambo rahisi kufanya maamuzi kwa ajili yake na kwa ajili ya wengine, na mara nyingi huhitaji kuwa kiongozi na mwenye kutawala. Ni mtu wa kushirikiana na jamii, lakini si kwa kina sana. Tano, ulikita kwenye kazi. Kwa kweli kwake yeye maisha ni kazi. Mkoleriki huyo.
Amina.
Sita, hahitaji kuchochewa na mazingira, bali yeye huchochea mazingira kwa mawazo, mipango, malengo na matarajio yasiyokwisha.
Amina.
Amen.
Saba, ni kwa uchache sana hujihusisha na kazi zisizo za malengo kwa sababu ya akili yake makini na ya kivitendo. Nane, ana uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka na yafayo na kupanga miradi yenye thamani. Tisa, kamwe hatikiswi na misukosuko ya kile wengine wanachofikiri. 10, huchukua misimamo imara juu ya mambo husika na mara nyingi hupambana dhidi ya mambo kama vile dhuluma katika jamii. 11, akatishwi tamaa na matatizo, bali matatizo humtia moyo kutafuta masuluhisho. 12, ana dhamira isiyokata tamaa ambayo kwa kawaida humfanya afanikiwe mahali ambapo wengine wameshindwa, kwa sababu wengine huvunjika moyo na kujiondoa, wakati mkoleriki bila kukata tamaa huendelea mbele. 13, anazaliwa akiwa kiongozi akifahamika kama kiongozi asilia aliye imara. Umemsikia mkolerike?
Amina.
Mwanamume mkoleriki. 14, utafuta tunu zifazo na zenye matokeo mazuri katika maisha. Ikiwa ni Mkristo, kwa kawaida huwa ni mwenye kujitoa sana. Mkoleriki huyo. 15, ni mtu wa wazi sana na mwaminifu sana, wakati mwingine kwenye kosa.
Amen.
16, fedha. Ni mwenye mufikia malengo na mwenye mafanikio. Ni mtoaji mkubwa, hataki mkewe na watoto wake wawe katika uhitaji, na haelewi kwa nini kuwe na tatizo baada ya kuwa amefanya yote haya. Hali ya kiroho, ni mfikia malengo, mwanzilishi, ni mchapakazi, ana hadi ya kuamini zaidi katika uwezo wake kuliko Mungu. Kujitoa, ni mwenye kujitoa sana, ana dhamira isiyokata tamaa ambayo mfanye afikie malengo hata kama si mwenye kipawa. Umemsikia uwezo wa mwanaume mkoleriki. Udhaifu wa mume mkoleriki.
Amen.
Sasa tumeingia kwenye udhaifu wake. Hali yake ya kihisia ni sehemu ya sirika yake iliyoendelezwa kidogo sana. Mbili, haonyeshi kuhurumia wengine kwa urahisi na kwa kawaida haonyeshi huruma.
Tatu, mara nyingi husumbuliwa au kuchukizwa na machozi ya wengine na kwa kawaida ya wenye kuzingatia mahitaji yao. Nne, haonyeshi hisia kidogo kwenye masuala ya muziki au kazi ya sanaa za mikono, labda isipokuwa sifa ya sirika yake ya pili iwe ile ya melankoli. Tano, udhaifu wake mkubwa ni hasira. Sita, wakoleriki ni watu wenye chuki sana. Saba, wanatumia ghadhabu yao kama silaha ya kupata kile wakitakacho, kwa sababu hutambua kuwa watu wengine kwa kawaida huogopa mlipuko wao mkubwa. Nane, kwa makusudi anaweza kusababisha wengine maumivu na kufurahia jambo hilo. Tisa, kwa kawaida mkewe humwogopa na huwa anawatisha watoto wake. 10, ni mfunga milango kwa fujo, mgonga meza na mpikaoni. Mtu yoyote ajaye katika njia yake hapunguzaye maendeleo yake au ashindwaye kufanya katika kiwango cha matarajio yake, hukutana na ghadhabu yake kuu. Umemsikia mwanaume mkoleriki?
Amen.
Amen.
Wakoleriki hushirikia kinyongo kwa muda mrefu. 12. Mara nyingi huwa mwathirika kwa vidonda vya tumbo afikiapo miaka 40 hivi. 13. Wakoleriki ni wenye kejeli na wanaweza kutoa matamko yenye kuumiza ambayo yaweza kuwanyong'onyesha wasiojisikia salama au kuwavuruga wasio tayari kupambana. 14. Kwa kawaida waacha fursa ya mioyo iliyojeruhiwa, nafasi zilizovunjwa vunjwa kwa ghadhabu. Aina nyingi za sirika unywea kwa namna anayozitendea. 15. Ni sirika isiyoathirika zaidi kihisia kati ya sirika zote na huwa ni mwenye kujiamini kihisia kwenye maonyesho yoyote ya wazi yenye kuonyesha hisia. 16. Kwake mapenzi katika ndoa humaanisha busu wakati wa harusi na kila kwenye sherehe baada ya miaka 5. Ni kwenye dhamira imara na hivyo hujielekeza kwenye kile watakachokifanya, hivyo wanaweza kutumia bila ila kufanikisha mipango yao. Hisia, huona ni vigumu kujihusisha na masuala yenye hisia au kuyaelewa. Ana matatizo kuhusiana na hasira na msamaha. 19. Ana uwezo kujikuta mwenyewe akifikiri zaidi kwa namna ya kile kilichofanya baada ya neema ya Mungu. 20. Ana uwezekano wa kuwa mdongimatiki, mshirikia mambo yanayoamini kwa namna yake na kutekeleza maoni yake pasipo kufikiri kwa kina jinsi mwenzi wake anavyojisikia. 20. Ni mwenye hisia kupindukia, yaani ama ni mkali au mpole sana, na anaweza kukasirika sana au kupayuka. Mkororiki. Umempata?
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu tumempata.
Umempata mkororiki?
Amen.
Amen.
Je, na wewe umo? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema, oh, mume wangu ni msangwini, oh nini ni nani, mke wangu ni msangwini. Nikasema kati ya vizazi vinne lazima tutambuane.
Amen.
Amina.
Wewe ni mpragmatiki, mkororiki au msangwini?
Amen.
Umepelewa uwezo wa mke mkororiki.
Amen.
Sasa hivi tumeenda kwa mwanamke mkororiki, tumetoka kwa mwanaume mkororiki. Mwanaume mkororiki anaitwa Kofi, lakini mwanamke mkororiki anaitwa Korikori. Mkororiki ni mwanamke mchukua majukumu, umwambia kila mmoja cha kufanya na ni wa aina ya kuamurisha. 2. Ni mwanamke mtikisa mambo, afanyaye mambo yatokee. 2. Ni mwenye nguvu na upendaye kuwa na jamii daima kuwa kwenye jambo jipya. 4. Ni bosi, anaweza kuwa mwenye tabia ya kutumia maguvu sana na anayetaka kutawala. Mara nyingi onekana kuwa tishio kwa wanaume wengine na uchukiwa na kulaumiwa na wanawake wengine ambao hujaribu kumpunguza hawe katika hali ya kawaida. 4. Jasiri, Uamini anaweza kufanya chochote kilicho akilini mwake. Ana ujasiri ambao unaweza kutumiwa kwa njia imara kwa ajili ya mema. Haijalishi ni kikwazo gani, hataishikilia imani yake kuwa anaweza. Mwenye kudhamiria. Sita, mwenye kudhaminia, mkorikori, hajatazama maisha kama mlolongo wa matatizo ya kutatuliwa au changamoto za kushinda. Umempata mwanamke mkorikori?
Amen.
Mwanamke mkorikori vile alivyo
Amen.
Amen.
hapa tunapimana.
Amina.
Saba, mara nyingi husumbuka kukaa nyumbani na watoto wake baada ya kuwa ametoka kazini, kwa sababu hufikiri hakuna jambo maalum ya kukamilisha kwa kazi za nyumbani, hakuna kinachomalizika. Hii ndiyo maana huhangaika na shughuli za kila siku za mahali pa kazi, kati ya ushindani na ushindani, changamoto na changamoto, ushindi na ushindi. Nani? Mpambanaji. Ubaini makosa na dhuluma za maisha, kujisikia kusukumwa kuweka mambo sawa. Ni mtu apambanaye kwa ajili ya mabadiliko. Tisa, mzalishaji. Kwa kuwa mwanamke mkoroliki ni mchapakazi sana, anayejikita kwenye malengo na mwenye nguvu, hujaribu kuendesha maisha yenye mafanikio ya kipekee. Wengi wao wana shughuli zilizofanikiwa na za uwezo wa juu. Kwa kawaida utamani zaidi kuliko kuwa wake au mama. Sababu ya hitaji lao la uzalishaji huwa hawazijali familia zao. 10, mwazi na muungwana. Una haki ya kuhangaika na kile wanachofikiria na kudhihisi, kwa sababu watakufanya uwajue haraka, huwa unataka au hautaki. Mara nyingi huwa na mono bora ambao tupikiwa mbali kwa sababu mtu hapendi namna alivyowasilishwa. 11, mwananidhamu bora utaamka kwa usahihi kile akitarajiacho na ujiweka mwenyewe katika hali ya mamlaka imara ambayo watoto huheshimu. Watoto wake kwa kawaida huwa na mienendo mizuri isiyo ya kawaida. Mara nyingi hutumiwa na Mungu kwa nguvu sana. Mara nyingi sana huwa na mawazo bora na huwa sahihi kabisa wakati wa mapendekezo, masuluhisho ya matatizo, lakini watu hawapendi kuwasikiliza au kutekeleza mawazo yao. Mara nyingi watu hufurahia sasa kuyapinga mawazo yao. 12, ni mwanamke mkakamavu mwenye malengo mengi akilini, anaweza kusaidia katika masuala ya kifedha nyumbani. Umempata mwanamke mkorikori korikori, jamaa ya mkoleriki na malengo yake.
Amina.
Udhaifu wa mke mkoleriki si maarufu, anaweza kuhusudiwa sana na watu wa mbali, lakini kuchukiwa na watu walio karibu naye. Katili, anaweza kuonekana mwenye hasira, alitengaye na asiyefikika kwa urahisi, hata kama yuko kwenye hali mbaya kihisia. Anaweza kuwa aliyesongwa sana na ajenda zake mwenyewe, ambapo husema kweli hata hatambui kama upo, ukasirika kwa haraka. Anaweza kuwa katili kwa mumewe, wanawe na hata wageni kabisa. Ufikiri ulimwengu umejazwa na watu wapumbavu wasioamini ambao yeye huwavumilia kadri awezavyo. Mara nyingi atadhibiti familia yake kwa hofu na vitisho. Anaweza kuwa katili na kuumiza hisia za watu kwa lugha kali na kwa mwenendo katili isiyo na upendo. Pia anaweza kutumia sifa yake ya ukali kumdhibiti mumewe, hususani kama ameolewa na mflegmatiki, ambapo mara nyingi huwa hivyo, mbinafsi, kutiwa nafsi yake. Tano, huwatumia watu, hana muda wa kutengeneza marafiki, Avutiwi na uhusiano wa njia mbili ya kutoa na kupokea unaohitajika kuimarisha urafiki wa muda mrefu. Miradi yake na mafanikio yake umfanya awe aliye banana kiasi cha kutosha. Ufurahia ukimsaidia, ataomba hisani ya atakuita ili utoe taarifa za mafanikio yake. Uwaona watu kama zana za kukamilisha malengo na madhumuni yake. Katika akili yake, miradi ni muhimu sana kuliko watu. Tabia hii humsababisha migogoro. Mwenye hisia sita, mara nyingi ni mwenye hisia sana, hufanya vitendo imara kujipatia matokeo yanayotafuta, lakini wacha mwisho umaliziwe na wengine. Saba, mpenda kazi kupindukia, hufanya kazi hata kupita saa za kazi, lakini wakati lijapo swala la kazi za nyumbani na majukumu asiyovutiwa nayo zaidi na umama, ghafla hutenda kama mtu mzembe. Katika ukweli halisi anahifadhi nguvu kwa kile aonacho ni muhimu.
Amina.
8, bosi huja kama bosi aliye msumbufu zaidi. Haiba inayojua yote hapa dunia ni mwanamke atakaye kuongoza. 9, ni mjuzi sana wa mambo ya nyumbani. 10, ni mpole, si mzuri katika onyesho ya upendo na mapenzi. Anaweza asionyeshe hisia nyingi, hawa asiwe mwenye kumjali sana mumewe, wafanyakazi na watoto. 11, ni muungwana na mwenye ulimi mkali. Anaweza kuonekana si mtiifu, ni mkosoaji sana hata kwenye swala la tendo la ndoa. 12, mke mkoloriki anaweza kuwa mwenye kumpendeza sana bosi wake kazini au mchungaji wake, kwa sababu hufikia malengo mengi. Hata hivyo, kama ni bosi wake angemwoa, asingeweza kuishi naye.
Amen.
13, ni mwanamke imara ajaribuye kutawala na kumwongoza mumewe katika kila kitu. Anaweza asiwasiliane na mumewe wakati afanyapo maamuzi makubwa. Kwa kawaida humwambia kila mtu cha kufanya. 14, anaweza kuwa na mwenye hasira za haraka. 15, anaweza kuwa asiye na msamaha kabisa kwa mumewe. 16, anaweza kuwa mtendaji sana nyumbani akifanya shughuli zilizo za idadi ambazo mwenzi wake anaweza kuishi hazihitajiki. 17, hana muda wa kufanya mazungumzo ya kweli kweli na kwa haraka huogopeshwa na maswali. 18, kwa kawaida si maarufu sana kwa sababu wanaume wengi hujisikia kutishwa naye na mara nyingi huchukiwa na kulaumiwa na wanawake wengine. Hapa tumepata mumelekori kuliko mwanamke uwezo wake na udhaifu, mwanaume uwezo wake na udhaifu wake.
Amen.
Swala ni kujua kizazi chako ni cha ngapi.
Amen.
Wewe umetumbukiza kwenye kizazi cha aina gani? Na ukishajua hivi vizazi ninavyosoma, kama vile tulikuwa kwenye sangwini, leo tuko kwenye mwanaume mume au mke mkoreriki. Mwanaume mkoreriki anaitwa kofi na mwanamke mkoreriki anaitwa koriko.
Amen. Amen.
Wapendwa, huwa na mengi sana.
Amen.
Mumerakori ni mtu wa aina gani?
Amen.
Leo tulikuwa kwenye kizazi ya mkoreriki, tuliisha sangwini. Leo tulikuwa mkoreriki na tutakuwa kwenye kizazi cha mumelako. Mumelako, sidhani kwa sababu ni majina yenye utata sana. Mumelako, na nataka kuja kuandika kitabu ili kisomeke mwilitambue.
Amen.
Kwa vizuri sana kwenu
Amen.
Amina.
nini vijana kujua mumelakoli, mflegmatiki, kisha diwana vile itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri, itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana sana. Sijui kabla sijamalizia pale nipige hapo na jambo lingine ambalo mutelifahamu vizuri, niongezepo mambo mengine. Mume mkoreriki Na tendo la ndoa. Unapoolewa na mkoleriki, tendo la ndoa kwake likoje? Ujishughulisha sana na mchezo wa awali wa mapenzi. Yeye anataka tu iwe haraka na mara anaendeleza mambo. Hata hivyo, kwa haraka huwa anajifunza kuwa anapashwa kuwa mtulivu na mwenye upendo. Kwani je, huonekana kuwa mpenzi wa hali ya juu. Tatu, hawezi kutoa mapenzi kwa wingi kwa mwenzi wake na si mvumilivu, ili hufanya iwe vigumu kwa mwanamke kujirekebisha. Nne, ana uwezo wa kwenda kitandani na mkewe pasipo yeye mwenyewe kuwa na elimu walau kidogo tu ya tendo la ndoa. Sababu hii, kwa kawaida yeye ni mtu mwenye hisia na udhani kwamba mambo yataenda barabara. Tano, ujifunza kwa haraka ni kwa vitendo, na kwa hiyo anayofanya mabadiliko ya lazima kwenye kufanya tendo la ndoa. Iwapo anaona kwamba mapenzi ni yenye kusisimua na kwamba umwona mwanamke ampendaye akiitikia upendo wake ni jambo lenye kutosheleza sana, atafanya. Mwanamke mkoleriki na tendo la ndoa. Mwanamke mkoleriki na tendo la ndoa anaweza kumfanya mume wake kuwa mwenye furaha sana au asiwe na furaha kingono kama alipata malezi mazuri, mafundisho mazuri na wazai wazuri, ni mwenye kusisimua na mbunifu. Kama alipata mafundisho mabaya, mateso kutoka kwa mzazi au mtu mwingine mzima au mzoefu mwingine wenye kushindua na kufadhaisha, ni mgumu sana kingono, kwa sababu ni mgumu sana kimtazamo. Huyo ni mwanamke mkoleriki ndani ya ndoa.
Amen.
Imbi iwapo alijionea uhusiano wenye upendo na mzuri kati ya wazazi wake alipokuwa akikua, ataingia katika ndoa akitarajia kufurahia tendo la ndoa, na kwa sababu akoleriki hufikia kile walichokipanga kufanya, yeye na mumewe hawatahuzunishwa katika maisha yao ya kingono. Tatu, iwapo amekulia kwenye nyumba au mazingira yasiyo na furaha, ameteswa au hata amevumilia uzoefu wenye kutisha na mfadhaiko utotoni mwake, au anawaza kwamba ngono ni uchafu, anaweza kukutana na ugumu mkubwa katika kuhusiana vema na mumewe. Hii ni kwa sababu wakoleriki hutengeneza mawazo imara kuhusu mambo yanayokutana nayo, hivyo hawapo na wazo ni vigumu, lakini si kwamba asiwezekani kubadilika. Nne, kwa kuwa wanawake walio wakoleriki kwa kawaida hawapo wazi kwenye mapenzi, wanaweza kuzuia jitihada za waume zao kabla wao wenyewe hawajajisisimuka. Tano, kama si aliyejazwa Roho, mke mkoleriki anaweza kumzofisha mumewe kwa kumtawala na kumwongoza katika kila jambo pamoja na tendo la ndoa. Sita, iwapo yeye mwenyewe avutiwi na ngono, kwa kawaida yeye na mume aliye mflegimati wanaweza kukaa kwa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa. Mke mkoleriki hapaswi kufasiri utulivu wa mumewe mflegimati kuhusu tendo la ndoa. Huwa wanamaanisha anafurahia kutokushiriki. Mwisho wake mlipuko utatokea utakaokuwa na madhara makubwa na siyofaa katika ndoa. Hao ni mwanamke mkoleriki na mwanamke na mwanaume mkoleriki katika tendo la ndoa,
Amen.
Amina.
wanavyoishi wawili katika maisha yao, tazamo na ukuaji na ile maeneo waliotokea. Mwanaume kule kwenye familia yako, familia yao walitokaje, malezi ya mama yao na baba yao, vile mama yao na baba yao waliokuwa naishi na mume na mke na mama yake na baba yake, waliishi kwa shida, kwa manunguniko, kwa furaha, kwa nini? Sasa ndio maana vitu vingine vya tendo la ndoa, vya mambo mengine haviruhusiwi. Mama mzazi au baba mzazi anahusika watoto wake, kwa sababu anawajengea mazingira mabaya.
Amen.
Kadri vile watakuwa wataanza kuyafikiria, mama alikuwa anaongeaka hivi, baba alikuwa anaongeaka hivi, nao wanaanza kupita kwenye njia hiyo hiyo.
Amina.
Nimefikia hapo, nimefikia hapo, nimefikia.